Ujambo mtazamaji wa Kurunzi ya Tana TV, tafadhali bonyeza subscribe kisha endelea kutazama video hii. Shukran kwa kusubscribe.
I, Honorable Dhadho Gaddae Godhana,
Holder of national ID,
holder of national ID number 8266432,
Post Office Box number,
Post Office Box number 29-70100, Kola,
having been elected as governor of the county of Tana River,
having been elected as governor of the county of Tana River,
do hereby confirm
do hereby confirm
that I have read and understood the Leadership and Integrity Act
that I have read and understood the Leadership and Integrity Act
number 19 of 2012
number 19 of 2012
and commit to abide by the General Leadership and Integrity Code
and commit to abide by the Leadership and Integrity Code
as set out under Part 2 of the Act.
as set out under Part 2 of the Act.
So help me God.
So help me God.
Baada ya kula viapo viwili vya kuchukua hatamu katika afisi ya gavana kwa muhula wa pili na kiapo cha kuhakikisha maadili katika utawala wake, Gavana Tana River Dhadho Godhana ameapa kumwaga wino kwa baadhi ya maafisa wa serikali yake watakaozembea kazini.
Lakini hata hivyo pia kuna ishara kwamba kuna mambo hayako sawa ndani ya serikali. Si ni kweli? Si ni kweli? This time, this time, this time, hii kalamu yangu sitaiweka kwa mfuko. Ndio maana nimesema lazima tuweke gia mpya. Lazima kuweka gia mpya. Kile natarajia tufanye, na nyinyi msinishike mkono. This time kutakuwa na mambo magumu. Unaona hiyo ofisi nimesema tumeweka pale, itafanya kazi na washikadau wengine kuhakikisha kwamba kwekwe, kama mtu hawezi kufanya kazi vizuri, huyo lazima aende nyumbani huyo. Mimi nimeenda Senate mara nyingi, nimeitwa Senate mara nyingi, nimeitwa EACC mara nyingi, na hata leo pengine EACC watakuja hapa. Nimeapa, mmesikia nikiapa. Viapo vingapi? Viapo vingapi? Viwili. Viwili. Moja ni ile ya EACC. Nisipofanya kazi yangu EACC wananiandama. Kweli si kweli? Sasa nifanye nisifanye kazi? Nifanye nisifanye kazi? Na hiyo tunaanza immediately. Tunaanza leo. Tunaanza lini? Tunaanza lini? Lakini msinishike mkono. Msinishike? Msinishike mkono. Msinishike mkono.
Siku moja tu baada ya kuapa kupiga kalamu maafisa hao, habari ya hivi punde ni kwamba maafisa wanane wa serikali ya kaunti ya Tana River wamesimamishwa kazi kwa muda usiojulikana. Kwa mujibu wa taarifa kwa vyombo vya habari iliyopigwa sahihi na mkurugenzi wa mawasiliano katika ofisi ya gavana, nane hao waliosimamishwa kazi ni kutoka ofisi ya itifaki ya gavana, utawala na kitengo cha askari wa kaunti ambao wametakiwa kutoingia ofisini hadi pale uchunguzi dhidi yao utakapokamilika. Godhana amekiri kuwepo kwa pengo katika mahusiano ya vitengo vya serikali na umma, ila ameahidi hayo yatarekebishwa, huku akitaka wakazi kumpa fursa ya kutekeleza wajibu wake inavyostahili ili wapate huduma bora za serikali.
Kuna mivutano mingi sana, hata mivutano kati ya serikali na assembly, yaani mivutano mingi. Si ni kweli? Si ni kweli?
Lazima haya mambo tubadilishe. Lazima haya mambo tubadilishe. Mimi nishachunguza. Mimi nimechunguza, saa zingine kalamu yangu niko nayo bado. Unaona? Ndio hii. Sasa wakati mwingine nikitaka kufanya kalamu, nikichunguza mambo ndani nakuta wananchi ndio hawajaelewa serikali. Wanashurutisha mambo ambayo si ya kawaida. Sasa akishurutishwa aseme hapana, namna nasema ni pumbavu. Sasa mfanyikazi wa serikali anasukuma afanye mambo ambayo sio. Sasa nashindwa kuweka kalamu. Nashindwa. Kuna saa zingine hata inabidi mwananchi pia apewe kalamu.
Hayo yamejiri huku seneta wa kaunti hii Danson Mungatana akiahidi ushirikiano mwema baina ya vitengo vyote vya kiserikali muhula huu wa uongozi.
Sisi tumeangalia miaka iliyopita na tuliona kulikuwa shida kama ulivyosema hapa katika bunge ya kaunti, katika administration yenyewe na deputy governor, viongozi wengine, kulikuwa mtaharuku mkubwa katika kaunti hii, ndivyo au sivyo? Mwaka huu katika hii election na katika hii new term, sisi viongozi tunataka tuwahakikishie wananchi wa kaunti hii ya kwamba tutashikana pamoja, tuwapatie service delivery vile inavyohitajika wananchi wa Tana. Tutafanya kazi pamoja. Governor atafanya kazi na spika wetu ambaye tutamchagua. Spika atafanya kazi na senator, na senator atafanya kazi na governor. Na serikali hii ambayo tunaenda kuunda wakati huu, tunataka tushikane wananchi wa watukufu. Tana River hii iende mbele ikiwa viongozi wote wameshikana, tupige umasikini ambao uko hapa Tana River County. Na nyinyi wananchi, maombi yenu ni kwamba sisi tushikane, na sisi viongozi tunawaomba nyinyi wananchi mtushike mkono, msiweke mambo haya machuchu machuchu ama chuki kati ya viongozi. Tunataka hii serikali ifanye kazi, tunataka tushikane, tuwe kitu kimoja. Hii miaka 5 tunaenda, lazima Tana River iende mbele.
Dennis Maithia, Kurunzi ya Tana TV.